Ndio. Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma. Ndio.
Mwenyekiti wa kamati ya sensa ya wilaya ya Kinondoni ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe leo amekutana na makarani wote wa sensa katika wilaya ya Kinondoni na kuhakikishia kwamba malipo yao yapo pale pale, hakuna karani atakayekopwa na malipo yote yameshaingizwa katika wilaya ya Kinondoni, hivyo wanaendelea kulipwa kwa mujibu wa taratibu zilizojiwekea. Lakini kikubwa amewasisitiza kwamba waendelee kufanya kazi kwa ufasaha, lakini pia kwa spidi ikizingatia ufasaha ili kuweza kumaliza zoezi hili kwa wakati, zikiwa zimesalia siku 4 kuweza kukamilika.
Mwenyekiti wa kamati ya sensa ya wilaya, lazima niangalie maslahi yenu kama nilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na nafahamu maslahi ya kwanza ni hela ambayo baadaye inabadilika inakuwa school fees, sio? Inakuwa si chakula, inakuwa si sadaka, lakini ni hela. Dogo na ndugu zangu, kwa hiyo nimekuja kuambia kwamba fedha ambayo Mheshimiwa Rais alimeitenga kwa ajili yenu na kwa kadri ambavyo mlivyoambiwa tayari ipo wilaya ya Kinondoni na mtapewa fedha yenu kutokana na jinsi ambavyo utaratibu ulivyo. Mama Samia oye! Hakuna mtu yoyote wilaya ya Kinondoni, karani yoyote au sio maudhui au mtu yoyote utakayekopeshwa, utalipwa fedha yako inavyostahili. Mama Samia oye! Mimi nadhani ni jambo kubwa sana hili. Kwa hiyo hakuna mambo ya kwamba tukimaliza sensa tunasubiria sijui umekopeshwa, sijui unafuatilia. Mambo haya hayapo kwenye serikali hii. Mama Samia safi. Nitamani nione tabasamu zenu, nilidhani hivi yani. Na nikasema nisitume mtu yoyote, nije niwaambie mwenyewe. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwenye swala hili kwa kweli, kwamba mpaka siku 7 zinakwisha wote mtapewa fedha zenu, hakuna mtu atakayekopwa kwenye shughuli yetu ya sensa wilaya ya Kinondoni. Mama Samia oye! Sensa kwa maendeleo. Niliwaahidi mwanzoni kwenye mafunzo mkawa mnaangalia DC, lakini simeona mambo ya Mama Samia, sio? La kwa kila pili kubwa zaidi niliwaambia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo leo hii asubuhi tumeambiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwamba mtapewa vyeti baada ya kazi hii. Mama Samia we! Mama Samia safi! Waziri Mkuu Majaliwa oye! Makamu wa Rais oye! Basi nani makofi yenu yale? Mangapi yanafaa hapo? Matano. Haya, matano kwa viongozi wetu wa taifa. Haya, mambo yenu ya msingi tumetekeleza na mtayapata. Ni vyeti ndio nisema ni CV yenyewe hiyo. Sasa yangu mengine ya muhimu naomba nisisitize kwa ajili ya kazi, maana hakuna kupewa ukalipwa bila wajibu, si ndio ndugu zangu? Tumekubaliana kwamba lazima ndani ya siku hizi 7 fedha zenu zote mtalipwa, na pale unamalizia kurudisha kishikwambi ndio kabisa mzigo wote unafanya nini? Unapewa. Sensa oye! Ndugu zangu, maelekezo yangu sasa, kama tulivyoanza na yule na ule morali tulikuwa nao toka mwanzoni, na morali yote tumeanza hata mkama mjalipwa bado, si ndio? Sasa mmeanza kulipwa na leo hapa mnalipwa. Ndio maana nikawaambia wenzangu, ule muda wa chakula wa lunch, badala ya kwenda kula chakula mje mpokee nini? Fedha, mrejee kazini. Kuna ubaya ndugu zangu hapo? Ni muda wa chakula ndio mmekuja kuchukua fedha yenu. Baada ya hapo wote mnakwenda kurejea kwenye kazi, ili mkiondoka na ule moral kwamba tunalipwa, mambo yanakwenda. Mama Samia oye! Ukilipwa kuna wajibu, ni kama mtoto. Naomba tuongeze kasi ya kazi yetu, na namshukuru sana kiongozi wetu wa takwimu Mama Chua amesema hata zile picha mnazopiga kule ziwe picha ziwabakishie hadhi, na mzui kupiga picha lakini ziwe zina hadhi. Maana picha zingine ndugu zangu ni za, mmenielewa. Kwa nanyi muambie jamani, hem picha yako tupige, hebu kaa vizuri, sio eh? Maana sio zile zimekaa mtu amekunja 4. Alafu mwenyewe mdada. Wakaka oye.
Simamie weledi na yale maadili ambayo tumekubaliana toka mwanzo. So far sijaona mambo yote mabaya kwamba kuna wakala kutoka Kinondoni akafanya hivi. Hapana. Haya yanatokea kwa wale ambao tunaenda kufanya nini? Kuwapa huduma. Tuongeze kasi, maadili tuyasimamie vizuri, tuwashauri vizuri kule, tuongeze spidi ya kazi yetu, malize mapema bila kucompromise ubora wa data tunazokusanya. Sensa kwa maendeleo. Naomba ndugu zangu, hayo matatu ndio yameleta leo. Tumebakiza siku ngapi? 4. Tuongeze kasi. Sitaki kuingia kwenye data, lakini nasema tuongeze kasi. Mpaka hapa tuko vizuri bado. Tuongeze kasi. Najua hatuna changamoto ya kwamba data inakata. Sisi hatuko kule wapi? Tuko mjini, si ndio? Kwa hiyo tufanye kazi vizuri. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nilikuja kuwasalimia na kuwapa hiyo mrejesho ili morali uongezeke. Be professional. Be professional. Hata kama utakuwa una njaa, wewe smile tu. Maana hela unayo, si ndio? Umeamua kwenda hata kama hujaa. Sio ndugu zangu? Kwa naomba maintain professionalism ili tuweze kufanikiwa. Tunapoendelea kule mbele tusipunguze kasi, tuongeze kasi kama wanariadha wanavyofanya. Baada ya kusema hayo, mimi kama mkuu wa wilaya kwa kweli na kama mwenyekiti wa kamati ya sensa wilaya ya Kinondoni, I'm proud of you sana. Sana. Ana Mama Samia maana asanteni sana. Asante sana, asante sana. Asante. La mwisho. Jamani, tusie baada ya kazi hifadhi kishikwambi kwanza kabla ya kwenda mtaani kwenye shughuli za kawaida. Sawa ndugu zangu? Maana kwenye kishikwambi kile kina siri na nyaraka za serikali, na ndio maana mkiwahoji kule inakuwa ni siri. Kwa hiyo mmeendelea vizuri, Kinondoni hatuna issue yote kwenye eneo hilo, nasisitiza tu, maana huwezi kujua leo mnalipwa, na mkilipwa unasema ukapate, mmenielewa eh? Sasa kishikwambi hata ukiweka hapa tu haitoshi, hifadhi kwanza ndio uende kwenye mambo yako ya kijamii ya kawaida. Kuna maeneo mengine amekwenda kupata burudani ya kishikwambi, mnajua aliyotokea. Najua mtakuwa mna hela leo, lakini jamani, kishikwambi kina nyaraka za serikali digitali, tutunze vizuri, ndio siri yetu yenyewe, sio ndugu zangu? Ndio mkapewa vile vikoti vile vina nini na hizo za kutunza siri zenu. Nikasema nikumbushe la muhimu sana. Najua mnajua, nimewakumbusha tu. Asanteni sana, na makofi yenu asinijaze mimi kichwa kikawa kubwa, bali nilee kuwa hivi.